Mheshimiwa Butondo ndio mchangiaji wa mwisho jioni ya leo. Mheshimiwa Boniface Butondo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza na mimi naomba nimshukuru sana na nimpongeze sana Mheshimiwa Biteko pamoja na naibu wake waziri kwa namna ambavyo wamekuwa wakisimamia vizuri sana sekta hii ya madini, na Watanzania wote wanaona mafanikio na sote kwa ujumla tunanufaika kwa kuongeza pato la taifa kwa asilimia zaidi ya 5 kutokana na sekta hii ya madini. Mheshimiwa Spika, swala la kwanza mimi nataka nizungumzie kuhusiana na swala la mgodi wa Mwadui. Mgodi wetu wa Mwadui sote tunafahamu kwamba serikali ina asilimia 25 na mwekezaji asilimia 75. Lakini mgodi huu wa Mwadui tangu tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2020 umesimamisha uzalishaji. Lakini swala hili limetokana na kwanza kulikuwepo na kuporomoka sana kwa bei ya soko ya dunia ya almasi, na sote tunafahamu soko lile liko Ubelgiji peke yake ya almasi. Na baada ya tatizo hilo palitokea muda ule ule tatizo la COVID-19. Na tangu kipindi kile mgodi wa Mwadui hadi sasa tunavyozungumza, tangu mwaka 2000 mpaka sasa tarehe 8 ya mwezi wa 4 mpaka sasa mgodi haufanyi kazi. Na tunaweza tukajua pale katika eneo lile kuna watumishi zaidi ya 1200. Sasa serikali inaweza ikaona tu kwamba kuna watumishi wengi sasa ambao sasa wanapata shida na mahangaiko makubwa. Tatizo kubwa hili la kutelemka kwa bei ya almasi bado ni changamoto hadi sasa, lakini angalau kuna improvement, na juzi waliamua kuanzisha uzalishaji. Tatizo linalosumbua pale ni mtaji kwa ajili ya kuhakikisha mgodi ule sasa uanze kufanya kazi. Ziko taratibu ambazo wameanza nazo ili mradi waanze kurani huo mgodi na production waanze kuzalisha. Lakini tatizo kubwa ni mtaji wa kuanzia, kwa sababu zinatakiwa dola milioni 25 ambazo unaweza ukaona ni karibu trilioni 3. Fedha hizi ni fedha nyingi. Kuna wakati wamezungumza na CRDB, wamezungumza na NMB. CRDB walionyesha mwelekeo wa kutaka kusaidia mgodi wa Mwadui mradi uanze kuzalisha, lakini baadaye walirudi nyuma. Wameanza mazungumzo na NMB, lakini NMB mpaka sasa hivi hawajarespond sawa sawa. Ombi langu ni serikali kuweka mkono wake ili mradi waone kwamba mgodi huu unaanza kuzalisha. Faida kubwa ya mgodi huu iko kote kote. Kwenye halmashauri kuna service levy ambayo halmashauri itaweza kupata, halmashauri ya Kishapu, lakini kuna CSR ambayo inaweza ikasaidia mambo mengi sana kusukuma mbele shughuli za maendeleo, lakini na serikali inapata mapato makubwa kutokana na mgodi huu. Kwa niombe serikali iweke jitihada za karibu sana, pengine wazungumze na waweke mkono wao ili CRDB ama NMB waweze kutoa fedha na mgodi huu uanze kufanya kazi. Lakini pia kuna tatizo jingine katika mgodi huo. Kulikuwepo na swala zima la almasi ambazo ziliweza kukamata zilikuwa na matatizo. Serikali imeshughulika na baadhi ya watumishi wetu walihusika katika kuhujumu. Tatizo hilo lilienda mahakamani likazungumzwa likafikia hatua za mwisho. Serikali ilikuwa naomba iweze kutoa maamuzi ikiwezekana, kama sehemu hiyo ingefaa kurudishiwa sehemu ya zile mali, mgodi wa Mwadui waweze kurejeshewa, lakini hatua zile za kisheria kwa watumishi wetu ambao walikiuka ziweze kuchukuliwa, lakini mgodi uweze kufanya kazi. Lakini kuna masuala yale ya VAT kabla ya sheria haijaweza kubadilishwa, serikali iweze kuangalia, kwa sababu kuna VAT ambazo zingeweza zipashwa kurejeshwa katika mgodi huo. Hizi nazo zinaweza zikasaidia pamoja na hizi mali zitakazoweza kurejeshwa, inaweza ikasaidia mgodi ukaweza kusimama na kuanza kufanya majukumu yake. Lakini jambo jingine nataka kuzungumzia swala la migogoro ya mipaka kati ya Nyenze na Mwang'oro. Kuna mwekezaji aitwaye El Hilali ambaye eneo lile la Mwang'oro na Nyenze kabla ya miaka miwili huko nyuma wananchi walikuwa wanalitumia kilimo, kuchunga na mambo mengine, lakini juzi wachimbaji wadogo wakaja kuibua madini ya almasi, lakini huyu mwekezaji aliibuka na kusema eneo lile ana hati. Na kipindi cha uchaguzi aliyekuwa rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli alielekeza jambo hili anakwenda kulishughulikia, kwa sababu alitambua kwamba wananchi ndio waliogundua kule, lakini akaliona ukubwa wa eneo hilo.
Mheshimiwa
Na akasema kwamba ipo haja ya wachimbaji wadogo kukatiwa sehemu ya eneo hilo.
Mheshimiwa,
Nilikuwa naomba serikali iweze kuchukua maamuzi na kuweza kusaidia ili mradi wachimbaji wadogo waweze kupewa eneo hilo.
asante sana. Asante sana Mheshimiwa Butondo, asante.
Lakini pia Wizara ya Madini na Wizara ya Ardhi waweze eneo hilo.
Asante sana.